Mike dadangu.
Haya, tuko sawa, nishajitoa.
Dadangu umeipiga ndani, umeipiga ndani.
Piga domo.
Toa nje dada, mwaga nje kidogo dadangu.
Haya, mwaga nje, haya, nishamwaga nje.
Mwaga nje kidogo. Karibuni tena kwenye Swahili Dishes Podcast, podcast nambari 1 ndani ya Afrika na Afrika Mashariki and international. Tufanye kufollow kwenye social media platforms zetu zote, everywhere it is Swahili Dishes Podcast. Sasa umeamua unapiga ndani ya mic, umeamua uongee kabisa.
Maliza kuongea na mimi nisikike.
Umechuna.
Maliza kuongea na mimi nipatie time.
Hey! Dada ameuchuna.
Ehe, ehe.
Pole basi, pole. Haya, tuongeleshe jamaa, tusikie sauti yako, tusikie raha.
Mi sijui.
Mimi naitwa Mkamburi.
Na mimi naitwa Faiza.
Ehe.
Ehe.
Haya, na hii ni Swahili Dishes Podcast.
Swahili Dishes Podcast.
So leo, oh, how are you doing?
I'm good, I'm good.
You Gucci.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. I'm good, good, good.
Yay! Na kuona. Anytime I see umevaa kafrolol, umekafrolol. Woo.
Sijui nifanye hivi jamani.
Ah, okay. Aha.
Waniona?
Na kuona umekuwa mweupe.
Nimepiga gym.
Dadangu ajipaka nini?
Sijipaki lolote.
Hebu
Sijipaki lolote, kazi kaa ndani ya nyumba jamani.
nipe mchongo.
Ukipigwa na jua shughuli zako.
Umeupaua.
Kama kawaida.
Ewa, hebu fanya nikuone. Ewe.
Haram, haram.
Woo, woo.
Hebu muonyeshe Abdullah pale mtandaoni.
Abdalla msikiti Kombo.
Ndio hiyo. Hapo hapo. Kwa hivyo nipigie Abdalla. Ushaona eh? Ushaona material, ushaona sampuli ilivyo.
Ameupaua kweli. Haya, so leo hii ningetaka tuzungumzie ama tungetaka tuzungumzie utajuaje yule swahiba shosti shosti lako besto besto la kwako is not a real swahiba.
Eh.
Yani yuko feki feki, anajifanya ni swahiba, anajifanya ni besto, anajifanya rafiki, lakini kichini chini ana kama kawivu, ana kama gere. Wanaona gere.
Gere gere.
Yeah, ana hiyo geregere, ana yani ana majambos jambos ambayo si straightforward kama a real swahiba.
Ehe. Swahiba.
Yes. Alafu how are we supposed to avoid? Yani suluhisho ni gani ukijipata uko kwenye situation kama ile?
Ah.
So kwako wewe dadangu, umeshawahi kuwa kwenye, unajua pile ni relationship. Sasa tuseme tu kwamba hamchokonoani mapochi ya biashara na nini, lakini it is a relationship, a friendship. Umeshawahi kuwa na swahiba ambaye at some point ukahisi huyu hata kaenda anaweza kunenda kwa mganga, huyu akaniroga, anaweza akaniloga.
Si hiyo haswa, ati swaiba moja, yani swaiba tu mmoja useme.
Hata si mmoja, pengine just we're talking about swahibas.
Ah, mimi nitakupa story. Yani kitu ambacho kilinifanya mpaka siku hizi niwe na maswaiba kama wawili watatu tu. Mambo ya tio sijui kuna maswaiba 20 pale 10, a a. Tatu ikifika zaidi ya tatu lazima kuna mtu atachujwa. Sasa kitambo wakati huo mimi nilikuwa mtoto. Pale Shimo la Tewa Primary School. Nilikuwa na maswaiba. Sasa hiyo na miaka kama mingapi? 10, 11. Standard 4 hapo. Standard 5. Sasa ikafika mahali, oh, break, kila mtu break na mimi. Twaenda pamoja, twachanga, ilikuwa gang gang.
Mlikuwa kama ilikuwa gang gang. Genge.
Twachanga chakula nini visnack vyanunuliwa pamoja, mwaka pamoja, mkila pamoja. Haya, sasa ikafika mahali wakaanza kusema ati oh, tuanzishe chama. Sasa, miaka 10, 11 sisi tulikuwa kwenye vyama mwanangu.
10, 11, kwani ni wazee ati chama?
Wewe utatuweza, nilikuwa kwenye chama. Alafu sasa contribution, ilikuwa nasema contribution shilingi 5.
Who the hell are you people?
Kila mtu atoe shilingi 5 kwa wiki.
Okay.
Eh? Sasa maswaiba wangapi? 6.
Hiyo 30 bob.
Nikiongeza. 30 bob kila mtu. Haya. Sasa Faiza kule yuko kwenye mabajeti. Babangu alikuwa ananipatia shilingi ngapi kwa siku? 4.
Okay.
6, 6, shilingi 6. 2 fare ya kwenda, 2 fare ya kurudi, shilingi 2 za break. Haya pesa za chama nazitoa wapi? Na mimi nataka kula break.
Dadangu, lakini niko tempted kukuuliza, kwani dadangu umezaliwa miaka gani?
1990 huko.
Shilingi moja.
Sasa wakati kama hujapanda Kenya basi mwanangu wewe, eh?
Shilingi moja transport.
Shilingi 2 transport. Sasa ikabidi okay, nikaanza kubamba. Wewe wacha bwana, mimi mtoto wa juzi.
Huyu nani huyu? Huyu nani tunaye kwa hivyo shilingi moja?
Mimi mtoto wa juzi. Sasa ikabidi haya wiki ya kwanza nikaanza nibambanye.
Time ya kurudi sipandi mata, natembea kutoka Shimo la Tewa mpaka Mtwapa. Naona distance ile.
Okay. Hiyo distance, ile distance kweli.
Kwa mtoto mdogo hiyo ni distance.
Ni distance.
Sasa ndio nisave vishingi viwili nicheze chama mbili mbili mpaka ifike Wednesday, Thursday ifika shilingi 5, si ndio?
Ucheze chama.
Ikafika mahali nikaona mimi siwezi kuishi maisha kama haya. Na sasa waitishwa kuitishwa, ikifika siku mtu afaa kupokea, kwambia watu wanaweza karibu wakupigie, yani ilikuwa kesi, kama hujatoa ni kesi.
Wanadai.
Nikasema siwezi kuaibi maswaiba wale bwana, eh?
Kuaibika. Aha.
We, ikafika kwangu sasa, wakati hiyo wiki ilikuwa sijasave. We, si wakaanza kunisuta. Ati wewe uko kwenye chama na sisi na shilingi 5 pia huwezi kutoa. Eh? Kwa nini? Ama tukutoe kwenye nikajua maswaiba. Sasa wajua ukiwa mdogo wataka kuwa na marafiki. Huwezi kuji isolate ukajiweka kando peke yako.
Peke yako.
Nikasema nipatieni muda nitalipa chama. Kwa sababu haikijanifikia mi bado niko kwa chama, sitaki kutoka. Wewe ikabidi nifanye nini? Sasa ukiangalia marafiki zangu wao wengine kwao unapatiwa miela.
Hao wana madola
Hao si watu wa mabudget. Wana madola, hata kwetu kulikuwa na madola lakini madola yalikuwa na mabudget.
na mabudgets.
Huwezi patiwa ati kwa sababu ziko. Ushasikia? Sasa wale wengine kwao wana maduka. Hata mtu akipita apite na shilingi 2 hapo hakuna mtu afanye hesabu. Waweza chukua kacheza chama.
Atajua.
We, nikasema nitafanya nini? Siwezi kumwambia babangu mimi nataka kucheza chama. Hiyo mambo mengine wacheza chama wewe kama mtoto wa miaka 10.
We nani sasa wacheza chama waelewa mambo ya chama wewe?
Miaka 10 wacheza chama cha nini? Ndio hizo pesa uzifanyeje?
Usifanyeje?
Ati.
Kikweli hata pia mimi ningekuuliza.
Sasa ikabidi nifanye nini? Niwe muhuni, niwe mwizi. Sasa si mimi nikafika nyumbani siku hiyo. Nikasema badala ya kusave shilingi shilingi kila siku ifike 5 by the end of the week. Si pana shilingi 20 pale makobole madosko yamewekwa. Mimi nikapita na dosko mwanangu la chama.
We
Monday nikaenda nikatoa chama. Nikamwambia mlikuwa mwasema sijui nini siwezi, ndio hizi shilingi 5 mtatufanya nini? Nani alikuwa yopokea? Achukua shilingi 5 yako hii. Ushasikia? 30 akapata zake 30. Wa! Acha kule baba kumbe alikuwa ndo ameingia kutoka kazini amebwaga vifunguo, amehesabu vihela vyake.
amehesabu vipesa vyake
We! Acha nirudi. Nikaulizwa ehe.
kunini?
Hapa nilikuwa nimeweka pesa. Nani amechukua hizo pesa? Mimi sijui. Nini? Wa! Naambiwa nimeongea na mamako, mamako hawezi kunidanganya kama amechukua pesa angeniambia yeye amechukua pesa. Mimi nilikuwa mkubwa sasa hiyo tumeachana na dadangu kama miaka 5. Sasa mtu wa miaka 5 hata hajui pesa ni nini.
Hata hana haja nazo.
Hajaelewa. Kwa hivyo the only other suspect na maid hafiki ndani ya bedroom is you.
Is you.
Ehe. Ni wewe ama si wewe?
Is you.
Sijui nini, naanza kujitetea. Mwisho ikabidi nimesema ukweli. Ni mimi nimechukua hela. Wa! Sikutandikwa huko. Kisa na maana urafiki na vyama. Ndio nikajua wale wasichana ile siku nilishindwa kutoa pesa walinigeukia. Wale si marafiki, si marafiki wa kweli. Nilikuja mpaka nikaripotiwa skuli, chama kikaripotiwa, ndo sasa nikakasirikiwa kabisa. Kisha nikaambiwa na babangu, chukua kalamu na karatasi, andika apology letter for stealing. Babangu alichukua hiyo karatasi akaweka paka kwa file. Hiyo apology is still there to this day in his document.
We.
Nakwambia, ndo nikajua wale marafiki si sasa hiyo niko mdogo wajua.
Ulipewa mpaka expulsion kutoka kwa chama, kutoka kwa uswahiba, kutoka kwa ubestobesto,
We, nakwambia excommunicated mwanangu. Hey, kama ubesto basi ubesto gani? Ile saa ile umeshindwa kulipa, yani wanakuchangamkia wote.
unachambwa
Unachambwa na kila mtu. Kasema urafiki huu. Rafiki ni mtu wa kuelewa. Rafiki at least atajua, ama ukimwelezea ile situation yako atakupatia muda wa
wa kujua.
kujipanga. Enda kama utaweza ama tukutoe kwenye chama, lakini si lazima urafiki ui.
Kuishi.
Nikajua sasa rafiki ni wa hivi. Kutoka hiyo siku rafiki yangu mmoja, wawili, watatu. Mmoja, wawili, watatu. Ikizidi hapo nafanya auditing mwenyewe, kuna mmoja atatoka.
Sasa
Sipendi urafiki feki, kwa sababu ukiwa na wengi itakuwa ngumu sana kujua yupi ni mkweli na yupi.
swali ni wewe utajuaje mtu ni fake fake?
Haya, feki feki kama hiyo namba 1, mtu ambaye hakuelewi katika maisha yako ama shida zako unazopitia.
Pointi moja. Aha.
Yaani hana space ya kukuaccommodate na Ups and downs za maisha. Kama wewe huna hela saa hiyo, mtu atakwambia, ah, sasa kwa sababu huna hela hatuwezi kuwa marafiki ama huwezi kucontribute. Sasa wewe rafiki wa aina gani? Yaanza kukusuta hapo mbele ya watu. Hapo ndo nilijua number one, ukipata rafiki ambaye hakuelewi katika hali ambayo unayopitia saa hiyo, kama uko broke, kama umefiliwa ama umefanyiwa nini, ujue ile si rafiki wa kweli.
Ni feki feki.
Ni feki, kwa sababu urafiki wake una terms and conditions. Usipofanya hivi, kwa hivyo hatuwezi. Ama ukienda ukigeuka ama ukibadilika unajua watu saizi waendelee ukizeeka, lazima pia akili itaendelea ikibadilika, na kuna watu bado akili zao bado pale uliwapata ndo wako hapo hapo. Sasa kama wamebadilika na hamjabadilika na yeye ama hajakuelewa, huyo si rafiki.
Mimi na nyingine, kama una rafiki yako alafu wewe unajua I cannot feel safe around if my person. Okay, of course your person pia ana shida. Kama person wako ni wale wa kutaka maswaiba wako. Lakini ukipeleleza swahiba lako limebadilishana namba na your person.
Na kwanza hiyo sifanyagi.
Kuna nini? Kuna nini?
Ati kuna nini?
Hapo kuna nini? Yaani what the hell?
Oh, yani oh, sasa kama yeye ameitisha ama ameitishwa akakubali, akapeana.
Ama akapeana, wakabadilishana manamba mna save kwa simu.
Ehe. Eh.
Ujue huyo is not a real swahiba.
Kabisa.
Kwa sababu ni mtu ambaye yeye haheshimu mipaka.
Ehe.
Unajua mimi nikikuleta kwa mtu wangu, sawa?
Eh, eh.
A self-respecting friend.
Mhm.
Kwa sababu you know the men come and go.
Mm. Mhm.
They're like bitches.
Mhm.
Bitches come and go. But you know what they. They come and go.
Ah, leo msanii kweli huyu.
Lakini friendships ni kitu unaweza kutoka nacho utotoni mpaka mzeeke.
Eh. Mm. Mhm.
Sasa ukipata swahiba ambaye anajaribu every time, mko kama mko kwenye mashindano.
Mm. Ehe.
Ukileta mwanamume mzuri anamtaka.
Ehe.
Ukipata kazi nzuri anasikia vibaya.
Ehe.
Ukisema familia yangu sijui tumefanikiwa tunaenda holiday mahali fulani, anaanza kukuongea vibaya.
Ehe. Ehe.
Yaani ni mtu anataka kuku outcompete all the time. Una feel ni kama you're in competition with this person.
Mm. Ah.
Unajua hiyo energy.
Yeah.
Sasa ukiona vile, ile ni red flag nyingine kubwa sana.
Mm.
Mtu hana boundaries, hakuheshimu, hajiheshimu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu anataka bado mwe kwenye ati you guys become friends and you start talking. Mimi mambo hayo sifanyi kabisa.
Kabisa.
So I need, nikileta mwanamume wangu even in my group of friends, I need to trust my friends enough.
Mm. Mm. Mm.
Hata swahiba akija akiniambia mwanamume wako ananisha namba, nitajua yule mwanamume ndo ana shida.
Mhm. Mm.
Is not my friend.
Mhm. Kweli. Ama hata ukiitishwa, ukisema, wajua kuna wengine wanaitisha, tuseme mko kwenye uhusiano, mmekaa miaka 2, sasa yuataka ile kupropose.
Kupropose.
Sasa nisaidie kuchagua pete ya swaiba ya swaiba.
We?
Sasa akipeana namba hapo utafanyaje? Utaisomaje ile situation?
Mimi mwanzo kama ni masuala ya pete na nini,
Kwa sababu watu hufanya zile ma surprise na kupanga kila kitu, watu hupeana namba.
yes, I understand. Kama ni hivyo, ongea na dadangu.
Mm.
Wallahi, talk to my sister.
Oh, okay.
Talk to my sister.
Okay.
Hiyo imetosha.
Watu husema rafiki yako yakujua zaidi ya sistako. Kwa hivyo
Ama mimi mwenyewe nitakuwa nishakwambia nataka pete inakaa hivi.
na sasa mbona kwani rafiki yako kama humwamini? Kuna wengine wanachukua namba alafu baada ya hapo hata waongei tena.
Ni sawa, mimi sijakataa, lakini ndo nasema if
Eh. Eh. Kwa sababu kama ni surprise hawezi kuja kukwambia nani fulani ameniitisha namba ndio tuchague pete, kwa sababu ataharibu ile surprise.
ndo mimi nasema, nasemaje?
Eh.
Nasema hivi, as long as I don't feel safe
Ehe. Eh, oh, feel safe. Ehe.
around you, basi I automatically know you're not a real Swahili.
Mm. Kweli.
Una lingine
Mimi na oya, kama rafiki yako yani ni lazima mfanye vitu pamoja all the time.
pamoja.
Na msipofanya, ukikataa ama kama una shughuli nyingine yuanza kukasirika.
Kama mapacha.
Yule yani kwa nini tuvae matching na twende harusi? Kwa nini weekend tuende mahali pamoja na kila mtu ana maisha yake? Kwa nini na saa hiyo labda hamjapanga, lakini Yeye wasema kwa sababu naenda huku lazima unifate. Ama lazima unipeleke mahali kama hapa weekend niko nataka kwenda shopping. Kuna ile mwapanga na kuna ile ati lazima, ama ukikataa yamaanisha wewe si rafiki wa kweli. Sasa watu wa kukufanya hivyo, kuchokonoa chokonoa hivyo, anakujaribu kukutesti na vitu ndio ujue kama utakubali ama utakataa. Yule rafiki si hayuko sawa. Hayuko sawa. Ukianza kunotice ile pattern, yani every time akikwambia mfanye kitu ukikataa yakasirika, basi ujue si rafiki.
Ama mtu sasa hapo hapo kwa kukasirika, mtu hataki kukuona na watu wengine. Yani okay, sawa, we are friends. Sasa you're not allowed, kwani wewe kuwa na marafiki wengine outside of yeye tu.
Kuna
Akikuona umeanza kufanya urafiki, maybe uko na Mkamburi, uko na Faiza, uko na Grace, umeshikana na Rehema, umeshikana na Sikitu, umeshikana na kina Shida, anaanza kuchuna, anasikia vibaya, kina Mpeni, anaanza kuleta tantrums kama utafikiri mko kwenye mahusiano.
Ehe, shida. Ehe.
Mimi sipendi huo ni ushoga.
Ni kweli, ni kweli.
Ah, walai siupendi.
Mi nafikiri wasichana yani wadogo wadogo sana ndo wanafanya mambo kama hayo.
No.
Kwa sababu sisi wazee sasa waanza kuniambia nini mimi?
Wewe. Wewe, wewe. Mimi nina mfano hai.
Mtu ashakufanyia hivyo juzi juzi.
Mtu juzi juzi tu hapa. Ati sasa ati sijui yule sijui ati ni best friend wake. Sasa tusihanga.
Best friend.
Mimi nikajiuliza upumbavu gani huu? Grow up man, grow up.
Kwanza hapo hapo mimi mwenyewe marafiki zangu hawajuani, hata kama ni watatu hawajuani.
Ndo vizuri.
Hawajawahi kumeet. Ila siku watameet labda harusini ama nimekufa.
Ndo vizuri.
Ndio hivyo sasa.
At least kila mtu heshima idumu. Haya, kingine. Utajuaje huyu swaiba wako si swaiba kweli? Wale unajua kawaida maswahiba, mimi sikujua unijue, lakini kawaida yetu lazima tusengenye.
Ehe.
Ushanielewa? Yaani pengine kuna information fulani uko nayo yangu, mmeketi na nani? Mmeketi na Sikitu, mnazungumza. Obviously mtanisengenya pale, lakini na si kusengenya kwa ubaya.
Eh. Ehe.
Kuna ile tu unasema jamani, huyu dada yetu huyu mwanamume amemtesa, ama dada yetu hajatuma pesa ya chama, ama huyu dada normal conversation.
Eh, oh ile ya ah, eh. Eh. Ehe. Umenigusa roho, umenigusa roho.
Usijali. Usijali mambo ya chama.
Chama changu cha shilingi 5 kile.
Cha shilingi 5 kile ndio hicho.
Eh.
Sasa wenzako wale walikuwa na kitu wanakusengenya.
Eh, kama kawaida.
Sasa
Eh.
not a real swahiba, a fake friend, a fake chero swahiba anakuja, mambo yamediskasiwa kule, yeye akuletea.
Fake friends. Eh. Eh. Ah, yajaribu kugonganisha watu.
Unajua saa zingine utaona ati ananisaidia sijui nini, lakini yule ni mchonganishi na ni mtu ambaye ako na fitina na anataka awagonganishe nyinyi, kwa sababu wewe haungejua kilichozungumziwa pale,
Eh. Mhm. Mhm. Mm. Ni kweli.
ungeuchuna saa ngapi? Mimi what I don't know, kama nilikuwa sipo, usije kuniambia vitu ambavyo nilikuwa, yani hata kama sijui watu walikuwa wanakusema hivi, walikuwa wanakusema hivi, usiniambie.
Mm. Eh. Nyamaza, yale mliongea yabaki pale pale.
Kwa sababu pia wewe ulikuwa pale watu wakisema hivyo vitu,
Eh, kwa sababu sasa yamaanisha hata wewe ukiwa pale mkiongea siku moja yeye atachukua apeleke.
atachukua peleke. Mimi kwa hiyo mtu kama huyo, cut them out. Makasi makubwa kabisa.
Mhm.
Toa, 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 toa. Nyoa.
Haya, kuna ile usema ati oh, ukiendelea sijui ana wivu ama nini. Kuna ile ya yeye ndo ameendelea alafu
Anaanza kufanya ufeel, my friend, you're still the same position.
anza kubehave funny. Ni kama bado bado uko ile same position. Yani kwani hujui town?
My friend, you're a loser.
Eh? Wewe mbona bado uko hapo? Yaani ashaanza na mlikuwa pale pamoja. Mmetoka pale pamoja. Mimi sina shida, yani umeendelea. Congratulations.
We una dinga, una nyumba,
Mimi yani congratulations kabisa. Sina dinga, sina nyumba, sina mtoto, sina mwana.
una mtoto, una mume.
Alafu all of a sudden wewe ndio umekuwa adui.
Hello.
Sasa imekuwaje? Si tulikuwa wote? Yaani urafiki yamaanisha niki upgrade maisha yangu ama yabadilike in any way for the better, yamaanisha mimi naweza, I can clap for you. Nakwambia hongera sister jamani.
Lakini si pengine anataka ulevel up dadangu.
Upate mengi na kuombea.
Maybe I want you to level up.
Kuna ile ya kutaka ku level up, utaijua. Utaijua kabisa. Ataanza kukuuliza ehe, umefika wapi kwenye maisha yako?
Wataka usaidizi kivipi, yani kimawazo, ama yani ukoje, ama kwaendelea nini. Lakini yule mwingine akishapata tu hivi,
Anakucut out ama ana cold shoulder.
wapatiwa mgongo sasa, akamwambia yule yani kutoka nini ako pale tu. Ai, me I don't like to nini, I don't mingle with people.
Ana ambition.
She's not ambitious. I don't mingle with people who are just like, unajua how they don't want nini find things in life. I'm like, hey.
Kwani wewe mgeni mjini?
Mbona kwa nini, mbona mfanyane hivyo? Kama ume upgrade hiyo ni sawa. Hata kama ile urafiki utaanza kuisha polepole, huwa waisha polepole. Lakini ile umenibadilikia siku moja.
Instantaneous.
Were you really a real friend?
Real Swahiba. Aya.
Kwa sababu it is based on conditions. Yako ikibadilika yamaanisha mimi ninge upgrade, yamaanisha pia wewe ungeanza kunitreat funny.
Funny, funny. Aya. So hii nafikiri ya mwisho as we wind it up. Hapo hapo kwa kusema mtu ana switch, they switch up on you. Sasa kuna ile nyingine unasikia watu sijui wamefungua WhatsApp. Wanaongea, mnaongea nyote mko wote sawa. Kidogo kidogo kuna bridal shower ilifanywa hukuitwa. Kuna sijui baby shower ilifanywa hukuitwa. Kufumba kufumbua, kumbe watu walifungua side chat yao. Bro, people are side chatting and conversing. Wewe haumo pale.
Oh, wewe wafanya kusikia mambo yalifanyika, watu wakavaa matching au ulikuwa hujui.
Na unaona tu picha kwenye mitandao unashangaa kuna nini? Kuna nini? Mbona msiniambie? Si munifuate basi kama tumekosana mniambie.
Uniambie hata kama wajua mimi sina hela siwezi kulipa. Niambieni ndo nikwambie mimi sina hela niko
Wewe sema semeni pale. Mimi kichini chini chini hicho sijui ati tuko kwenye group sote, kumbe mafekechero wameenda wamefungua group nyingine kwingine.
nikatae.
Sipendi huo upuzi.
Mimi sijai kuwa kwa group hata kwa marafiki moja, lakini ilififia hivyo hivyo, lakini sijai kuwa kwa group.
Siupendi. Sasa sikia, sisemi ati
So hata sielewi mtu anaweza fungua group alafu wafungue nyingine na usiwekwe.
a side chat. Sasa kumekuwa na sisi wote pengine tumefungua group sawa ya chama.
Kwa nini sasa?
Okay? Sisi ni wanachama, tunacheza chama cha nani? Wadada wa Allah.
Ati wadada wala.
Chama hiyo. Wadada wa Allah. Na sisi marafiki. Kidogo kidogo pale group ina convert na kwa kitu kingine. So tunaongea, tunafanya just a group chat. 5 seconds later kuna habari zingine unafanya kuzisikia, kuna mtu atakuja sopoe aseme, kwani uko kwa group? Uko kwa ile group? Tunaenda kwa group.
Oh, kumbe hauko.
I hate that shit. It's sneaky shit.
Ushaifanywa hivyo.
Haijai kunifanyikia because I don't keep me sinaga hata marafiki wengi, na marafiki tu wawili watatu.
Lakini ushasikia story wa group.
Hata siwekwagi kwa magroup kama hayo unless tu ni bridal shower, baby shower hivyo.
Oh.
Lakini I know for a fact those things happen.
Ni kweli.
Kuna besto besto mimi ashai kunipatia story. Alikuwa na hela, alikuwa na salon pale Tribe. Bahati aka upgrade akasonga akapeleka salon sehemu nyingine. Mabesto walikuwa wanajaa hivi kwa nyumba yake wanapiga party. Piga masherehe nini nini. Kidogo kidogo biashara ikafungwa, akafilisika.
Oh.
Mabesto wote ambao walikuwa naye pale kwenye ile group chat, kila mtu akatoka, wakaenda.
Akapotea.
Wote wako kwenye group chat, yana waona group haijafungwa. Kumbe watu wako na group yao outside.
Wanamdiscuss kule.
Yes, there's a meeting after the meeting, baby. After the meeting, baby. Sikumdiscuss.
Oh, wamebadilika.
Wana discuss mambo yao.
Oh, sasa wewe hauko kwenye nini?
Sasa yule mchize na akafanya kuambiwa, bro, kwani hujajua? Haukuona kwa chat? Sasa akashangaa, ni chat gani hizi?
Chat gani?
Kwani mimi niko wapi? Ndo aka put 5 and 5 together, ikatoka ikawa 100. Akajua baada
Ah, sasa alifanyaje?
walinitema. Alijitoa.
Hata kwenye hii group pia.
Hata kwenye group nyingine alijitoa and nobody bothered kumtafuta.
What?
Hivyo ndo iko. So hebu tuambie hapo kwenye comment section, utajuaje ama wewe kama umeshawahi kufanyikiwa hivyo ukajua kwamba you are swahiba, that swahiba, that friend, that shosti ambaye unafikiri ni besto besto, so besto ako na chini chini kingi. So tupigie story hapo kwenye comment section inakuhusu, na usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii ni Swahili Dishes Podcast.
Podcast.
TikTok, Instagram, Facebook, Spotify.
Ooh.
We are here, we are there, we are everywhere.
Ooh. We are everywhere.
Na tunasema vibe kama lote.
Vibe kama lote.